Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Kwanza niseme la kwanza ni kwamba nawashukuru wanayanga kwa kuja, lakini la pili ni kwamba timu inapokuwa haipati matokeo mazuri ni vyema tuongeze kwa pamoja baada ya kuwa na makundi na kusambaratika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nimeonyesha kwa vitendo kwa aina ya kamati ambazo nilikuwa naziunda, hazikuangalia wewe alikuwa upande upi, wewe alikuwa upande upi, na anakubali kwamba na nafurahi kwamba wale wote ambao walikuwa kila upande wakati wa kambi, wakati ule kampeni, wote wamekuja pamoja. Kwa hiyo ukiangalia ile kamati ambazo naziunda haziangalii walikuwa kambi gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshaonyesha mfano kwamba tunataka kitu kimoja. Sasa masuala haya ya kutokuwa pamoja na yanayosemwa sio sahihi, ni kwamba mtu anashangaa siku hizi kwa sababu ya mtandao, mtu anarekodi anaituma, anarekodi kama ile clip ya jana. Sasa niwaambie tu wana Yanga, klabu inapopata pesa inakuwa na maeneo yake nini ya kipaumbele. Kwa mfano baada ya mechi ile ya Zesco ambayo yule mtu analalamikia, analalamika kwamba ile pesa yake shilingi 4,000 ya kukaa getini ilichelewa, lakini kama klabu ukipata pesa unakuwa na maeneo yako ya kipaumbele.
Yaani analalamikia shilingi 4,000
Ndio hizo za mlangoni, ndio kwa kesi yake. Kwa hiyo sisi tuko kitu kimoja, ilikuwa lazima sisi tuwe na maeneo ya kuyafanyia kazi. Tulikuwa na kazi ya mishahara, tulikuwa na kazi ya kupeleka timu Zambia, tulikuwa na kazi ya kutafuta nyumba kwa ajili ya wachezaji. Sasa huwezi kumpa mtu wa geti ukaacha timu isiende wapi? Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Sisi niwaambie wana Yanga, tuko kitu kimoja, kwamba makamu na mwenyekiti hawaelewani, sio kweli. Hakuna ugomvi wala hakuna mvutano, isipokuwa watu wachache ambao walikuwa wananufaika na nini na klabu, ndio hama ilikuwa tatizo.
Kwa hiyo inaonekana hao wachache ndio ambao wanatengeneza hizi propaganda sasa kuivuruga timu na kuvuruga uongozi.
Ombi langu ni kwamba kwa wanachama wote wasikubali mtu au kikundi cha watu wachache waharibu nini klabu. Klabu hii ni watu wa milioni, lakini kama ni kwa mtu mmoja au watu watano wanayumbisha klabu zima, kwa wale wote wale ni wauni. Tusikubali, waseme ni sawa, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuwe kitu kimoja. Hakuna mchezaji, hii timu inahudumiwa kwa 100%. Wamepata mishahara yao, mshahara mwezi wa 9 napata kesho, hajawahi kukosa pesa yoyote, na licha nje ya mshahara tunawapa allowance kila wiki ya motisha 100,000, na hiyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo isiye kasema kwamba watu hawalipwi, sio yuko wapi. Hakuna timu ambayo inahudumiwa kama hivi, kama hii hapa kwetu, licha ya changamoto zake za kupata mapesa.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.